OSTV kwa ajili yako.
Habari mtazamaji wa OSTV Afya, karibu katika mfululizo wa makala zetu kuangazia masuala mbalimbali ya afya, na leo tunazungumzia hedhi. Hedhi ni kipindi maalum katika mzunguko wa mwanamke mwenye umri wa kuzaa, wakati huo ambao kwa kawaida unarudia kila baada ya mwezi mmoja, ambapo mwanamke hutokwa na damu ukeni. Sababu ya damu kutoka ni kwamba kijiyai kilichokomaa na kutoka nje ya kifuko cha vijiyai kisipopata mbegu ya mwanaume baada ya siku moja kinaharibika, na hapo ngozi nyembamba ya tumbo la uzazi iliyotanuka kwa damu ili kupokea na kuzalisha mimba inachanika chanika na kutoka damu. Kumbe mbegu ya kiume ikikifikia kijiyai, mimba inapatikana na kujishikiza kwenye kuta za tumbo la uzazi ili iendelee kukua. Hapo damu inakuwa haitoki na mama anaanza kujihisi mjamzito. Siku ya kwanza ya kuvuja damu inahesabiwa kwamba ni siku ya kwanza katika mzunguko wa hedhi. Kipindi cha hedhi huambatana na maumivu ambayo hutokana na kusinyaa kwa misuli ya mji wa mimba wakati wa hedhi ili kuruhusu kumeguka kwa ukuta wa mfuko wa mimba na kutoa damu ambayo imechanganyika na kijiyai ambacho hakikurutubishwa. Maumivu haya yamegawanyika katika sehemu mbili. Maumivu ya hedhi aina ya kwanza. Maumivu haya ni ya kawaida kabisa kwa mwanamke ambaye anapitia kipindi hiki ambacho hujirudia kila mwezi. Maumivu kwa kawaida huanza kati ya siku moja ama mbili kabla ya hedhi, na hapa mwanamke hupata maumivu ya tumbo la chini, maumivu kwenye nyonga na kiuno, lakini vile vile anapata maumivu ya matiti. Maumivu haya yanaweza kuwa ya kawaida au makali sana na kuambatana na kutapika, kuharisha na kupata kizunguzungu. Maumivu haya kwa mwanamke ni kawaida kabisa, japo hupungua kadri umri unavyoenda na pia pale mwanamke anapojifungua. Maumivu ya hedhi aina ya pili, haya ni maumivu ambayo hutokana na tatizo fulani la kiafya kwenye via vya uzazi vya mwanamke, kama vile uvimbe ndani ya mfuko wa mimba, kukua kwa tishu laini za mfuko wa mimba kuelekea kwenye viungo vingine kama kwenye mifuko ya vijiyai na uke, na pia kukua kwa tishu za ndani za uterus kuelekea ukuta wa nje. Maumivu haya yasiyo ya kawaida yanaweza pia kusababishwa na athari za bakteria ama virusi katika via vya uzazi. Kwa kawaida maumivu haya huanza mapema zaidi wakati wa hedhi na kuchukua muda mrefu kuisha ukilinganisha na maumivu ya kawaida au maumivu ya kwanza. Na pia maumivu haya hayaambatani na kutapika, kuharisha na kizunguzungu wala kukosa nguvu pamoja na ganzi. Inapotokea hali hii ya kupata maumivu wakati wa hedhi, kuna njia nyingi ambazo zinaweza kukusaidia kupunguza maumivu ambazo unaweza kuzitumia ukiwa tu nyumbani kwako bila hata kwenda hospitali. Njia hizi ni pamoja na kumeza dawa za maumivu kwa ahueni ya haraka, lakini dawa hizi pia zitumike kwa uangalifu na sio mara kwa mara. Vile vile unaweza kutumia maji ya uvuguvugu kukanda tumbo la chini ukiwa umelala chali, na kuacha kutumia vinywaji na chakula chenye kafein kama chai au kahawa, lakini vile vile kufanya masaji upande wa kiuno na sehemu ya tumbo la chini. Unaweza pia kupata muda mwingi wa kupumzika na kuweka ratiba ya kufanya mazoezi mara kwa mara, kwani tafiti pia zinaonyesha wanawake wanaofanya mazoezi hupunguza maumivu ya hedhi kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na wasiofanya mazoezi. Kama maumivu yako ni makali kuliko kawaida na yanachukua zaidi siku 3, hakikisha unamwona daktari ili kufanya vipimo na kujua tatizo linalokusumbua. Kumbuka tu makala hii imeandaliwa na Miss Oda Damson Soti, afisa muuguzi msaidizi. Asante kwa kusikiliza na kutazama OSTV.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.